Sijui kwa upande wako wewe uko vizuri Kama kawaida.
Mambo yanasonga. Desemba inakimbia.
Desemba acha ikimbie, si unajua tunaumaliza mwaka. Acha tumalize mwaka ili tuyaone yanayokuja kwenye mwaka mwingine, kama Mwenyezi Mungu atatoa tufike huko. Yeah.
Bana, tuzungumzie namna ambavyo Jonathan Sowah lakini pia Alassane Kante kwenye mambo ambayo yametokea. Kwako hili wewe unalizungumziaje? Comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana kwamba wengine wanazungumzia Simba imeonewa, lakini wengine pia wakiwa wanazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na hili.
Mimi sisemi kwamba Simba imeonewa. Ninachokisema mimi, kamati haitendi haki. Sawa, hata wao wanaonekana wanaendelea kupewa hizo adhabu, ni sehemu ya kutokutenda haki, kwa sababu kama kipengele mmekiandaa wenyewe, lazima kiende hivi, kinaenda hivi, maanake hapo wenyewe mtendi haki, maanake hawaonei Simba, wanawaonea hata na vilabu vingine, wanawaonea mpaka hawa waamuzi. Kama waamuzi mlipanga kuwafuta, kwa nini mnawafungia mechi tano ili warudi waendelee kuharibu, warudi waendelee kuwa maduka, kuchukua miamala? Maanake huko ni kuchukua miamala. Mpo nao kwenye mapendekezo ya kanuni, mmepitisha wenyewe viongozi wote wa klabu, mmepitisha hili, lakini wao wenyewe waliopitisha hili hawapazi sauti. Tutaonekana sisi maadui tunapoendelea kupaza sauti wakati wamepitisha wenyewe. Kwani kanuni tumepitisha sisi mashabiki na wanachama? So wamepitisha viongozi wote wa vilabu, lakini wao wameshindwa kulisimamia hili na kuweza kuhakikisha kwamba linafanya kazi vizuri. Wanakubali tu mwamuzi afungiwe mechi tano, baada ya hapo arudi tena uwanjani aendelee kuchezesha. Maanake wao ndio wanauharibu mpira wetu. Kwa hiyo huko kote tunapiga kelele, lakini viongozi ndio wanaharibu mpira wetu wa Tanzania. Mtu alofanya kosa anaachwa, anaenda kufuatwa mtu hana kosa. Yaani kuumwa anaumwa kikucha, lakini sindano anaenda kuchoma bundi kwa sababu ana kichwa kikubwa. Ndio anaenda kuchoma sindano, yule kichwa chake kidogo nikimchoma inawezekana akafa. Sasa inakuwa sio. Apewe mtu anastahili adhabu, asipewe mtu astahili kupewa adhabu. Kwa huu mfumo ambao unaendelea sio mfumo rafiki kwenye mpira wetu wa Tanzania. Usipoangaliwa kwa jicho la tatu hatutotimia. Sababu juzi hapa tumemwona engineer akiwa Doha kule Qatar. Kaenda kuiweka klipu ya malumbano ya mkutano wa klabu ya Simba na wanachama wao na viongozi, kauweka pale, sawa, ili kuwashusha vyeo Simba, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sasa pale umeitwa kwenye migogoro mpaka ukaweke klipu ya viongozi wa klabu ya Simba na wanachama wao wakigombana kwenye mkutano, mbona hajaweka ile? Hatuchezi, hatuchezi, wanaandamana kwenye bwawa vile vizee pale, kina mama, mbona kuweka pale?
Hao ndio walikuwa wa miogo.
Na angeweka na ile wakati wanadai matokeo kwamba wameshatoka Mwanza kule wamepigwa kule na Pyramid, angemwambia bwana, nyinyi vipi wala miogo, angeiweka ile wala miogo ili tuone kwamba yeye ana utawala bora kwenye klabu yake au vipi. Lakini ile yote ndio ile sehemu ya uchochezi, ndio kinachoendelea pale kamati ya masaa 72 kwamba hao wakipiga miluzi apigwe lungu huyu. Umeona bwana, ili mradi ya wachezaji wakosekane kwenye dabi. Ndio maana nimekwambia kwamba kwenye dabi hata wakitupanga sisi kama tumejipanga sawa sawa, wao wanakufa tu. Dabi haichagui mchezaji gani bora, mchezaji gani sio bora. Yaani dabi ukishakuwa sawa sawa tu nje ya pitch, shughuli ushamaliza. Kwa hiyo naamini kwenye hiyo dabi. Sasa tunafungua ukurasa. Haitopigwa mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, kipindi cha masika hiyo. Hapo tutajuana hapo. Hapo tutakuwa tushajuana hapo. Huyu anakaa upande gani na huyu anakaa upande gani.
Hata akosekana Alassane na Sowah.
Bwana kwani kipindi hicho tunawapiga nyuma mwiko wa kina Sowah tulikuwa tunawajua watakuja Simba.
Lakini wanasema ni pigo.
Yaani utaliona pigo kwa sababu ni mchezaji wa klabu ya Simba, ni mchezaji pia tunamkubali, tunaamini kwamba akishakuwa pale hacheki na mtu, huwa anacheka na nyavu. Lakini wao ndio wamemuona kwamba huyo hatakiwi kuwepo kwenye hiyo mechi. Sasa mechi hiyo siku zote waga wafunge wachezaji hao. Yaani afunga mchezaji ambaye hujamfikiria ndio anaenda kufunga kwenye mechi kama hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kuwakosa hao sio dawa kwa miruzi hao jamaa kwamba wachezaji hawataki wasicheze kwenye dabi kwa sababu kwenye ngao pia hakucheza sio dawa. Huyo pengine hiyo dabi inaweza kawepo na akacheza na asifanye chochote. Na mwisho wa siku pengine kwenye mchezo akatengenezewa mazingira akapewa umeme. Bora tumkose tumtumie kwenye michezo mingine. Bora tumkose tumtumie kwenye michezo mingine.
Kumkosa
Sio tunafurahia hao ambao walikuwa wanasindikiza huyo apigwe bani, walikuwa na sababu zao za msingi. Inawezekana angekosekana hapo, wangeenda kutengeneza mazingira hata kwa mwamuzi ampige umeme. Dakika ya 5 tu umeme atoke. Sasa si bora tu tumkose kabisa, tujue kwamba Sowah hatuko naye, tunaenda kumpanga mchezaji mwingine tofauti kwenye position yake. Sasa tujasajili striker mmoja, sasa tuna tatu training, sasa tuna mastriker watatu, professional player wawili, local player mmoja yupo ambaye anaweza kusimama pale. Kwa hiyo mimi naamini hakuna shida. Kikubwa tuombe dua tufike hiyo siku tukapambane. Lakini tukizungumzia kamati ya masaa 72 imefanya kitu kinyume na utaratibu, haijatenda haki.
Nadhani haki haijatendwa wapi, kwamba kuna wengine walistahili kupata adhabu.
Sasa Djigui Diarra atakuwa pewa adhabu muda tu kumsukuma mtu kati mpira akashadaka kaenda kamsukuma. Sasa ile si ugomvi? Ile nini? Kapewa adhabu gani mpaka hata onyo hakuna. Sawa? Lakini mtu ambaye kapewa adhabu kwenye kashikashi ya mchezo, kaenda kupewa adhabu mechi 5 na faini milioni 1. Sawa? Lakini Himid Mao Mkami mchezo huo huo kamvamia mtu info miguu yote. Kakosa mpira karuka miguu za mchezaji karuka kakutana naye kwenye vidole kule chini. Lakini angekuwa tayari anamvunja. Mbona kupewa hata onyo?
Au yule hakustahili kupewa, kwa sababu yule ndo alistahili kupewa adhabu kubwa, pengine sio mechi 5, hata mechi 10. Lakini huyo ataonywa hakuna. Hii kamati itakuwa ikajitafakari. Hii kamati ya masaa 72 inatakiwa ikajitafakari kwamba inaendeshwa kwa miemko ya watu au inaendeshwa kwa wao wenyewe. Maana wamesema kabisa kwamba kamati haitakiwi kuingiliwa msimu huu, ifanye kazi yenyewe. Sasa hapa kweli kamati kweli haijaingiliwa.
Mlianikiza viongozi ambao walianikiza Young Africans, viongozi ambao hawakutenda haki wang'oke, na wakang'oka baadhi ya viongozi pale, katibu, lakini pia mwenyekiti Mgutu, lakini pia Kasongo, wanakuja kutenda haki. Ndio haki hii ambayo mlikuwa mnaitaka.
Sasa hii haki, yaani anaonekana Juma lakini John haonekani. Wewe hiyo haki hiyo. Hiyo haki. Kwa sababu mimi nafsi ingekuwa haki na mimi nafsi kama na Azam pia wangekula bani. Mimi kwangu ilikuwa hakuna shida. Lakini umeonekana wachezaji wa Simba tu. Ila wale waliofanya matukio makubwa hawakuonekana. Hapo ndo kunaponipa mimi ukakasi wa kuliona hili jambo lina sintofahamu. Sio, umeelewa kwa makini. Wenzetu waliandamana na nini fulani ajiuzuru ndo tucheze na wakafanikiwa. Kwa hiyo wao wanaonyesha kwamba hii ligi haiendeshwi na bodi ya ligi, haiendeshwi na TFF. Ligi inaendeshwa na nyuma mwiko. Sasa tupo kama kimvuli tu hapo. Si ndio wameshindikiza Soa afungiwe, Alassane Kante afungiwe. So wamefungiwa? Hawa hawajafungiwa. Uliwasikia wanashindikiza kwamba Himid Mao afungiwe? Uliwasikia? Kwa nini wameshindikiza upande wa Simba? Hawa ndio wenye shida nao. Hawa ndio wana wasiwasi nao. Ndio wachezaji ambao wanawaogopa. Ndio maana huko hawajashindikiza. Wanajua huko watatengeneza mazingira, watapata tu matokeo. Ndio maana wameng'ang'ania huko kwa mtani wao.
Bana, tuangalie namna ambavyo mambo yanaenda hivi sasa, kikosi cha Simba, lakini pia tunajua kwenye usajili unakaribia, maneno yamekuwa mengi kwamba Simba ifanye vizuri, hasa ni kwa upande wa viongozi, lakini pia usajili. Unatumai kwamba Simba inahitaji maboresho kwenye hiki kipindi?
Unaambiwa ndani kwako kabla ya kuingiza vitu vipya ndani, fanya usafi kwanza ndani, alafu ndio uingize vitu vipya ndani. Yaani nyumba inaufa kila kona. Unakuja kumpangisha mtu alafu unamwambia utagharamia kwa gharama zako. Mimi kodi yangu haigusi. Sasa mimi nitachukua hicho chumba.
Nini unamaanisha?
Hujanielewa mpaka hapo? Viongozi tu wana shida. Alafu unaniambia kwamba watoe wachezaji waingize wachezaji wapi? Wale unawatoa wana shida gani? Au unaingiza nasi wanaingia kwenye mtumbwi ule ule. Yaani mtumbwi kwa mbovu, abiria ambaye walisafiri kwenye mtumbwi mbovu, nikipakia wengine ule mtumbwi utakuwa utoi maji. Na kati sijauziba. Si utaendelea kutoa maji. Hiyo ndo maana yangu ninayozungumza hapa. Shida kwanza viongozi wang'oke kwanza. Hapo ndo tuletee wachezaji wapi? Lakini kama hawajang'oka usihangaike kusajili. Tubaki nao hawa. Kama kushenyetwa tuendelee kushenyetwa tu. Wasilete mind game hapa.
Usajili muhimu, lazima muingie sokoni.
Hapo wamemtoa meneja wakasema huyu ndo sababu ya Simba kufungwa. Wamembakisha Matola. Tulifanyaje? Tulifanyaje?
Hali ikawa ngumu zidi ya Azam FC.
Hatukuwa kifungashio kwa Azam sisi. Eti hatukuwa kifungashio cha lambalamba.
Kwa kifungashio.
Vipi bwana?
Kwa mpasi kuingia sokoni dirishani.
Issue sio kuingia sokoni. Issue kwanza waondoke wale majasusi pale wa Ally Kamwe, ndio itakuwa solution ya klabu yetu. Lakini wale kama wataendelea kuwepo, hata tumlete Messi pale, nisha kusema muda mrefu, aje Cristiano Ronaldo, hata aje Mbappe pale, Sadio Mane aje pale, hatutoboi bwana. Hatutoboi kama uongozi huu bado upo pale, hatutoboi.
Kocha mpya bado mnayo, bado hamna. Inabidi muingie tena sokoni.
Wewe kocha mlete hata Guardiola pale, mlete Mourinho pale. Mechi mbili naye atafukuzwa. Anaondoka pale. Pale hakuna shida ya kocha, kaondoka huyo meneja, kafungwa mechi mbili za kimataifa. Mechi iliyofuata ya ligi alikuwepo, tumeshinda. Mechi iliyofuata ya ligi yeye hayupo, kashaondoka. Kilitokea nini? Hapo Benjamin Mkapa kilitokea nini? Kwani mechi iliyomfukuzisha meneja mechi gani? Sasa Benjamin Mkapa na kule away.
Na Petro dhidi ya Stade Malien.
Na Matola kapata kichapo wapi? Bora mwenzake kafungwa goli moja pale kwa Mkapa, yeye kafungwa ngapi?
Kocha ambaye anakuja anatakiwa ana tahadhari gani?
Aje na kibegi kidogo dogo. Aje na kibegi kidogo dogo. Sasa mifumo nyuma mwiko sharudi kwetu. Nyuma mwiko msimu uliopita tumefukuza makocha wanne. Wote wameondoka. Walitimiza malengo yao kimataifa, sio wakaishia makundi. Aliwapeleka makundi, wakamuondoa, wakamleta mpya. Katoboa kwenda robo finali. Si hakutoboa. Lakini naye pia kaondoka. Kaja mtu mwingine, lakini wakaja wakawa mabingwa. Makocha wanne, lakini kwenye ligi wakawa mabingwa kimataifa, kule hakuna kupepesa macho. Wakaishia makundi wakarudi. Umeona? Kwa hiyo na sisi msimu huu kocha yote saizi anaoajiriwa, haijalishi anatoka taifa gani, utoke barani Ulaya, utoke kwenye bara hili la Afrika, jiandae na kibegi kidogo dogo.
Maana maisha yako si marefu.
Yaani wewe beba kibegi cha kuwekea laptop kile kinatosha. Yaani usipate shida, kile kile nguo zako mbili tatu tu. Usije na shida mabegi makubwa, hayatakusaidia. Njoo na kibegi chako kidogo dogo. Muda wote tu ukiambia oya, njoo ofisini. Baki sema kabisa mimi kazi sina, aga kabisa. Kazi sina.
Bana, mimi nikushukuru sana mnangu.
Asante sana.